Tunaanza na Vitalo na tumewaambia sisi malengo yetu msimu. Unajua shida nchi hii watu huwa hawaamini maneno yetu. Sisi msimu huu malengo yetu kama Yanga ni kwenda hatua ya mwisho kabisa ya michuano ya CAF Champions League. Lakini hatua hii hatuwezi kwenda kwa kuiota. Lazima tuanze kupambana kwenye hatua ya kwanza. Kwa hiyo Vitalo anayekuja tunamkaribisha, tumemuona mechi yake pale Kirumba akicheza na Pamba, tunamkaribisha Azam Complex. Yeye sasa Vitalo tutambadilishia dozi. Tutambadilishia dozi. Kwa sababu sasa hizi kama nilivyowaambia ina kiungo Muda au kiungo Abuya. Lakini pia mbele inaamua sasa. Upewe sindano ya Azizi au upewe sindano ya Chama. Yaani wewe unakuwa sisi Gamondi hivi anakaa hivi anaangalia huyu mgonjwa huyu apewe dozi.
Mnachagua tu.
Kwa hiyo hawa Vitalo tuwasubiri Gamondi ataamua sindano gani inawafaa.
Wanasema mmepata nanili mteremko sana kwa sababu mechi zote wanacheza bongo.
Sisi kama mteremko tumeupata hivi kwenye kombe hili la Ngao. Tumecheza na timu nyingi za shirikisho. Ndio mteremko wetu. Kuu Champions League hamna mnyonge.
Si ndo Azam mmecheza naye leo.
Huyu mteremko naye. Huyu Azam na yeye, yani na watu tunamsihi sana huko anapokuja ajikaze. Champions League anatakiwa akaze msuli kweli kweli. Haya masuala baada ya mechi mbili Yanga tunabakia wenyewe michuano ya kimataifa hatutaki. Kwa hiyo tunamwomba Azam tulichomfanyia leo asijisikie vibaya. Hili ni darasa. Anatakiwa atoke hapa. Hivi hamna aletoa ahadi leo?
Hamna, hamna.
Hamna.
Leo litaka ahadi ya kuondoka nayo.
Sasa hivi Yanga hii mtu akileta ahadi.
Hispania hamna.
Maana juzi ndo msamaha wa mwisho. Yanga hii akitokea tena mwana Isaya mwingine akaweka ahadi, tutachukua mke mpaka ukoo.
Ameisha.
Kwa sababu utakuwa unatuvunjia heshima.
Sawa sawa.
Atakayeichanganya sasa hivi, si unaweka kitu fulani ajue hamna msamaha. Na kama unaweka mke tukija tunachukua ukoo mzima. Yaani kama unaenda kwenye harusi upande wa kiumeni, upande wa kikeni, si unachukua upande wa kikeni tunaondoka nao.
Wote.
Wanakuja wananchi wote.
Sawa,
Kwa mtu ajichanganye.
inazungumzwa sana. Ukichukua ngao ya jamii, msimu wako wa ligi kuu unakuwa mbovu. Msimu uliopita Simba alitoa ngao ya jamii Tanga.
Huyu bwana anachekesha huyu. Wewe unataja timu unataja hao marastafari kweli?
Ni timu.
Wewe timu imetumia bilioni 7 kusajili. Baada ya mechi moja tu kocha anawaambia naombeni striker. Inayoingia akilini. Yaani bilioni 7 wamesajili watu 17 kwenye timu yao. Mechi moja na Yanga tu wameanza kutafuta striker mwingine. Mimi nakwambia tusipokuwa makini. Mimi nikaenda saluni nikaweka vidredi kidogo tu.
Unasajiliwa.
Vidredi kidogo tu vidredi. Mamangu mimi naamkia pale. Na nachukua hela nzuri tu, alafu nakichukua kama nani? Nachukua afu siendi.
Kama nani? Kama nani?
Kicheko kwanza.
Kama nani nani?
Mtu acheke tena mara safari.
Tena wajina.